Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Ninajua wazi kabisa kwamba moja ya majukumu ya Ofisi ya Waziri Mkuu ni kuwa kiunganishi baina ya serikali na vyama vya siasa. Lakini ajabu ni kwamba Ofisi ya Waziri Mkuu haijatekeleza jukumu hili la kuhakikisha inaviunganisha vyama vya siasa na serikali. Mahusiano kati ya serikali na vyama vya siasa hususan vyama vya upinzani yamekuwa na uhasama na uadui mkubwa kwa kipindi chote cha miaka mitano. Ndani ya miaka mitano tumeshuhudia mambo kadhaa yakiendelea kutokea ndani ya taifa letu.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Stella, pokea taarifa.
Mheshimiwa Spika, taarifa inayosemwa na mbunge si taarifa sahihi.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Kama serikali na vyama vya siasa tungekuwa na uhasama mkubwa, Mheshimiwa Spika, usingeshuhudia vyama vya siasa vikienda kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vimekuwa vikitoka hadharani na kuthibitisha kwamba kwa kweli katika kujenga demokrasia na ujenzi wa ustawi wa Watanzania, kazi ya serikali inaungwa mkono na vyama vya siasa. Vyama vya siasa vimekuwa vikitoka hadharani katika maadhimisho ya shughuli mbalimbali za kitaifa na kuthibitishia Watanzania kwa umoja wao kama vyama vya siasa vinakubali kwamba serikali imesimama na inatekeleza majukumu yake sawasawa. Hiyo ni mifano michache ya kuonyesha kwamba serikali na vyama vya siasa vimekuwa na mahusiano ya karibu, na mmekuwa mkishuhudia katika matukio mbalimbali serikali iko na vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa Stella Fiayo, ndio hiyo taarifa unapewa kwamba ushirikiano upo isipokuwa chama ambacho chenyewe hakitaki tu.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Nashukuru Mheshimiwa Spika, naendelea. Kwa kipindi cha miaka mitano tumeshuhudia mambo mengi katika serikali yakiendelea, ikiwa ni pamoja na vyama vya siasa kuzuiliwa mikutano ya hadhara, jambo ambalo liko kikatiba lakini lipo katika sheria za vyama vya siasa, sheria ya mwaka 1992. Kwa kipindi cha miaka mitano, Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia viongozi wa siasa wa vyama vya siasa na wanachama hususan wa vyama vya upinzani wakikamatwa, wakishtakiwa na serikali na kupewa kesi mbalimbali zikiwemo kesi za uhujumu uchumi, kesi za uchochezi, wakati mwingine wakapewa hata faini kubwa ambazo haziko kisheria. Ndani ya miaka mitano, Mheshimiwa Spika,
Niliona taarifa wapi? Endelea Mheshimiwa Stella Fiayo. Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, katika nchi yetu na nchi nyingi ambazo hazijaendelea tunaongea sana siasa badala ya uchumi, na hata tukiwa hapa kwetu nchini tunawatoa Watanzania wetu kuconcentrate kwenye masuala ya uchumi na kulenga zaidi siasa. Rai yangu kwa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais ametoa kauli ambayo ni njema sana kwamba kesi zote ambazo hazina bezi zifutwe, na kwa kauli ya aina hiyo ni nia ya dhati sana ya kiongozi wa kisiasa kusema. Kwa hiyo mimi ombi langu, kwa sababu tunajadili masuala ya kibajeti na tumetoka kujadili mpango, waheshimiwa wabunge, hebu tuchukue mwelekeo huo. Hata viongozi wa kisiasa ambao wako nje ya nchi warudi, tujenge nchi yetu, tujenge uchumi. Hata viongozi wa kisiasa ambao wako hapa wanajadili jadili vitu ambavyo vinawatoa wananchi wetu kwenye umoja, tufate kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo ameonyesha nia ya dhati, tusimtoe kwenye dira hiyo ili tujenge uchumi. Tuna dola 1,080 tu, bado tuna deni la dola 2,000 karibu na 90 kufikia dola 3,000 ambayo ni lengo la uchumi wa kati wa kiwango cha juu ili tuweze kutafuta uchumi wa juu zaidi. Nawasilisha Mheshimiwa Spika.
Taarifa hiyo Stella unapewa kwamba siasa zote baada ya uchaguzi ni hapa mjengoni.
Mheshimiwa Spika, tunasubiri utekelezaji wa hicho alichokisema Mheshimiwa Waziri.
Unapokea?
Katika kipindi hicho pia, Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia mswada ikiletwa ndani ya Bunge, miswada ya sheria za vyama vya siasa, na miswada hiyo ilikuwa na masharti magumu kwa vyama vya siasa, ikiwa ni pamoja na kuvidhibiti, lakini mbaya zaidi ni kuingilia chaguzi za ndani za vyama vya siasa. Toa wito kwa serikali wa kufanya maridhiano ya kujenga umoja wa kitaifa Serikali ilinyamaza kimya mpaka sasa haijasema chochote. Mheshimiwa Spika, kwa maana hiyo basi, kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya vyama vingi tumetengeneza hofu kubwa sana kwa wananchi. Tumezalisha hofu kubwa hasa kwa wafuasi wa vyama vya upinzani, kwani wafuasi wengi wa vyama vya upinzani sasa hivi hawana amani kutokana tu wako vyama vya upinzani. Mfano mzuri ni katika mkoa wa Songwe, jimbo la Tunduma.
Mheshimiwa Protas, Mheshimiwa Fiao subiri. Mheshimiwa Katambi ulikuwa umesimama taarifa.
Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa kwa mzungumzaji kwamba katika katiba yetu ibara ya 107A inatoa kwamba chombo pekee cha utoaji haki itakuwa ni mahakama.
Endelea.
Na kwa msingi huo mpaka sasa ninavyozungumza nimefanya mawasiliano na mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi. Amethibitisha kwamba hakuna electoral petition yoyote ambayo imepelekwa, kwa maana ya kwamba wakati wa uchaguzi kama kuna mtu aliumizwa angeweza kutumia avenue ya kisheria. Lakini pili, katika hilo nimpe taarifa pia, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watu wote wana usawa kwa mujibu wa ibara ya 13, na usawa huu mbele ya sheria haiangalii chochote. Na Mheshimiwa Spika, kwa taarifa ninayompa, katika kipindi chote, hata wakati fulani ambapo tulijaribu kwenda kuzurura hivi, kuna kesi ambazo wakishinda upande mwingine wataona mahakama imetenda haki. Wakishindwa kesi hiyo inaonekana kwamba mahakama haziko huru. Vile vile kwenye uchaguzi, wakishinda uchaguzi kama alivyoshinda pale Nkasi huko uchaguzi tume ilikuwa huru, lakini wakishindwa uchaguzi tume haiko huru. Sasa msingi uliopo wa Montesquieu in separation of power, katiba hii inatoa, Jean-Jacques Rousseau na Montesquieu alitoa msingi wa separation of power kwamba kutakuwa na bunge, serikali na mahakama, na katika hivi kuna institutional separation na functional separation na personnel separation. Kwa msingi huo, maana yake vyombo hivi vinasimamiana, na ndiyo maana leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko huru, chaguzi zinafanyika kwa uhuru na hakuna kesi yoyote iliyopelekwa mahakamani. Mheshimiwa, nipenda nimpe msa.
Mheshimiwa Fiao, shule hiyo umeielewa kidogo?
Mheshimiwa Spika, naomba kuendelea. Mheshimiwa Spika, mfano mzuri ni kwa wananchi wa mkoa wa Songwe, jimbo la Tunduma, ambao wanaishi mpakani. Leo hii wananchi asilimia kubwa wanakimbilia nchi jirani ya Zambia kutokana na hofu kubwa kwa kutishiwa na watu ambao ni madiwani ambao wamepita, wako madarakani, wameendelea kuwatisha wananchi wakiwapa kesi za kuwasingizia na kesi zisizokuwa na dhamana.
Mheshimiwa Stella,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Lakini hata wakipewa kesi zenye dhamana, watendaji wa kata na mitaa wamekataa kutoa barua kwa kusingiziwa kwamba wanatishiwa na wakuu wa wilaya kutoa barua za
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stella, dakika zako zimeisha.
dhamana. Mheshimiwa Spika, muda wangu ulikuwa
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Dakika zako zimeisha.
bado.
Sasa anaendelea Mheshimiwa Mohamed Kigua.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.